Songea TV.
Waombolezaji wenzangu, mpokee salamu za pole, salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Anasema poleni sana. Rais wetu baada ya kupata taarifa hizi ameguswa sana, na hivyo kwa namna ya pekee amenituma mimi nifikishe salamu za pole kwenu. Niipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya msiba huu ambao umewachukua watoto wetu hawa, ambao watoto wetu hawa ni hazina ya taifa. Msiba huu ni msiba mzito sana. Msiba huu umetugusa sote tuliopo hapa. Watoto hawa wameondoka katika umri mdogo, na vile vile tunamshukuru Mungu kwa kumwepusha mtoto mmoja na kifo ambaye amejeruhiwa, na kwa uwezo wa Mungu atapona, kwani mpaka sasa afya yake inaendelea vizuri.
Wakati vijana wetu wakiwa wamesharuhusiwa kutoka shuleni kurudi majumbani, walikuwa wakitembea pembezoni mwa barabara katika kipindi ambacho pia mvua zilikuwa zimenyesha. Ndipo ilipotokea gari aina ya Land Cruiser double cabin inayohudumia minara ya simu za mkononi ya kampuni ya Kamsat ambao makao makuu yao iko Mbeya, ilipita kwa mwendo
Tuna wawakilishi na watoto japo wawili kwa jinsia tofauti, wanafunzi wa shule ya msingi Ndelenyuma.
mkali na hatimaye vijana wetu wakatawanyika kwa hofu ya lile gari ambalo lilikuwa linaonekana kama haliendi katika eneo lake la barabara. Baadhi ya watoto wakavuka barabara na ndio hao ambao waligongwa na hatimaye watoto watano wakapoteza maisha. Pale katika eneo la ajali watoto wawili walipatikana, lakini pakaonekana viatu vingi. Ndipo watu wakafuata mfereji wa maji ambao uko pembezoni mwa barabara umbali wa karibu mita 100, wakaanza kumkuta mtoto mmoja ametupwa na maji kwenye korongo. Baadaye wakawakuta watoto wengine wawili na kufanya jumla ya watoto waliopoteza maisha kuwa watano. Mtoto mmoja alikuwa amekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu na baadaye tuliweza kumuona tukiwa hapa nyumbani akiwa amepata matibabu na kuruhusiwa. Gari lenyewe lina namba za usajili T 443 AOT na lilikuwa linaendeshwa na dereva anayeitwa Salum Juma Mohamed.
Jana mwendo wa saa 8 na kidogo mchana, baada ya gari ya Land Cruiser kuwagonga watoto hawa na hatimaye kufikia hatua hii ya umauti. Nitumie fursa hii muhimu sana kukushukuru mkuu wa mkoa kwa ujio wako kwenye tukio hili hapa katani kwetu Mkongotema na halmashauri yetu ya Madaba.
Kwa masikitiko makubwa tunaungana nanyi na tunashiriki nanyi majonzi yenu kwa msiba mzito ambao umetupata. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumeumia sana na tunashiriki nanyi katika jambo hili zito ambalo limetupata. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nataka nirudie kusisitiza kwamba tumeumia sana, kwa sababu ni watoto ambao tunawategemea katika kuliendeleza na kulijenga taifa letu. Hakuna anayejua. Wamelala madaktari hapa, wamelala walimu hapa, marubani, hakuna anayejua. Ni Mungu mwenyewe anajua. Hatutaweza kuendelea kuvumilia hali hii, na kwa kweli tunatamani haya yakome na yaishe. Hatutakuwa radhi kuendelea kuona maisha ya watoto wetu, wapendwa wetu, uhai wao unakomeshwa pasipo sababu za msingi. Ni kweli mauti ipo, lakini tusiruhusu Mazingira ya kuondoka kwa ndugu zetu kwa uzembe.
Tukio hili la ajali ya watoto katika kipindi hiki tu kifupi cha miaka miwili ni tukio la tatu. Mwaka jana tumempoteza mtoto wa shule ya msingi Njegea, lakini pia tumempoteza mtoto wa shule ya msingi Sokoine Ngadinda. Leo tunawasindikiza watoto watano. Watoto hawa walikuwa na ndoto kubwa. Watoto hawa walikuwa na matumaini makubwa, lakini uzembe wa watumiaji wa barabara, madereva, wamechangia kwa kiwango kikubwa kufifisha ndoto za watoto wetu.
Lakini kumbe Mungu amepanga kila mtu kuondoka katika ulimwengu wa dunia hii kwa zamu yake na kwa nafasi yake na kwa namna yake. Huo ndio mpango wa Mungu, na ni mpango ambao mwanadamu hawezi kuubadilisha.